Idara ya elimu ya kanisa jimbo la Nyanda za Juu Kusini imeandaa bonanza la michezo linalowakutanisha wanafunzi na watumishi wa taasisi za elimu ndani ya kanisa yenye lengo la kuimarisha umoja na ushirikiano huku wakijifunza ukuu wa Mungu. Akitoa vyeti kwa washiriki, mgeni rasmi wa bonanza hilo, mwazini wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini CPA Emmanuel Chaula, amesema kuna umuhimu sana wa kuwa na mazoezi ili kuimarisha afya na kutoa rai kwa watu kuondoa dhana potofu iliyojengwa juu ya mazoezi.
Nimekuja tu hapa kuhamasisha kwamba katika hii michezo ya leo, nia kubwa ni kujenga mahusiano ya ukuaji wa miili yetu zaidi kwa watoto wetu, ili hata wakiwa katika masomo yao wakijisomea, afya iwe ni kipaumbele katika jamii yetu. Katika zile kanuni 8 ambazo za msingi katika afya, michezo ni sehemu ya kumfanya mwanadamu awe sawia katika kumwabudu Mungu wake wa mbinguni. Tuondoe ile dhana ya kwamba michezo, kwa mfano mipira, si ambayo inachezwa huko duniani tofauti na mazoezi haya ambayo watoto hawa wanafanya hapa.
Naye mkurugenzi wa idara ya elimu jimbo la Nyanda za Juu Kusini Neema Erasto amesema wameandaa siku hiyo maalum kwa ajili ya kujenga umoja na ushirikiano na kuibua vipaji vya wanafunzi.
Siku hii tumeiandaa kwa ajili ya michezo tukiwa tunashirikiana na wakuu wa shule wa shule ya msingi na awali Mbeya, shule ya msingi na awali Tukuyu, shule ya sekondari Mbeya. Madhumuni ya kukutana nasi hapa kwa ajili ya michezo ambalo tumelipa jina maarufu kama Bonanza ni kuleta ushirikiano katika taasisi zetu, lakini pia kuibua vipaji vya vijana wetu. Bonanza hili limekusudia kuweza kuibua vipaji vya watoto, kuleta umoja kati ya watoto na watoto kufahamiana, kujenga marafiki, lakini pia kuunganisha watumishi ili waweze kujua ya kwamba sisi sote tuna kusudi moja la kujenga watoto wetu kimwili, kiakili, kiroho na kijamii, kama ilivyo falsafa ya Kanisa la Waadventista wa Sabato ya elimu ya Kiadventista.
Wakieleza juu ya umuhimu wa siku hiyo, walimu wakuu wa shule hizo wamesema wamejifunza mambo mengi ambayo watayafanyia kazi katika ukuaji wa elimu na maendeleo ya idara ya elimu.
Ushirikiano huu kwa shule zetu hizi tatu za TAPSI, MASI na MAPSI una maana sana kwa sababu unatufanya sisi kama wafanyakazi kujikuta kama familia moja, lakini wanafunzi kuona kwamba kumbe ni familia moja, na inatuongezea mileage kwamba kumbe ukitoka hapo unaweza ukaenda shule nyingine. Na pia kama mfanyakazi tunaamini kwamba siku moja utafanya katika kituo chochote kile. Kwa hiyo imetupa nafasi ya kufurahi kama familia ya Southern Highland Conference.
Tunaamini katika elimu ambayo ni yenye ulinganifu sawia, kwamba lazima tuwe vizuri kiakili, kitaaluma, tuwe vizuri kiroho, tuwe vizuri kimwili, lakini pia tuwe vizuri kijamii. Na hapa tuna mambo mawili, kijamii na kimwili.
Muungano huu na ushirikiano huu kwa kweli umekuwa na tija kubwa, kwa sababu unatufanya tuweze kushiriki mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kupata uzoefu tofauti tofauti katika hizi shule na pia kuendelea kuwa na maendeleo ambayo ni ya pamoja, mafanikio ambayo ni ya pamoja, pamoja na kufahamiana zaidi na kusaidiana katika mambo mbalimbali.
Washiriki wa bonanza hilo ambao ni wanafunzi na watumishi na wameeleza jinsi walivyofurahishwa na matukio yote yaliyofanyika, huku wakionyesha umuhimu wa kuwa na mazoezi mashuleni na maofisini.
Kuna faida kubwa nyingi unapokuwa katika michezo. Moja, inakuimarisha afya. Mbili, inakufanya uwe imara wakati wote. Tatu, kwa upande wa wanafunzi wanaifurahia moja kwa moja.
Najisikia vizuri kuwa katika shule ya MAPS kushiriki michezo na wenzangu. Nitashiriki netball na pia ninapenda kushiriki na wenzangu michezo hiyo na kuungana nao.
Michezo ni burudani, michezo inaleta afya njema. Michezo ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu kwa sababu inawapa afya nzuri, pia inawasaidia wanafunzi kuwa na mzunguko mzuri katika mwili wao na kwenye ubongo wao.
Michezo hiyo imefanyika katika viwanja vya michezo Vya shule ya MAPS, huku washiriki wakiwa ni shule ya sekondari ya Masi, shule ya msingi ya MAPS na shule ya msingi na awali TAPSI Tukuyu, na kuhitimishwa kwa utoaji wa vyeti kwa taasisi zote zilizoshiriki. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.